Kipindi cha Jubilei ni matayarisho ya kiroho, ni wakati wa kufanya kitubio, ni wakati wa kupata rehema kamili, ni wakati wa kupata msamaha wa Mwenyezi Mungu, ni wakati wa kusameheana, wakati wa kuombeana, wakati wa kupeana matumaini, ni wakati wa kutafuta amani, ni wakati wa kutafuta haki. Hivyo amani, maridhiano na kuwa pamoja. Tuulize, je, wajibu wetu ni nini kwa vyombo hivi vya habari? Wapendwa, vyombo vya habari vinapotumika vizuri vinaleta amani, vinaleta furaha, na ndio maana watu wengi wanaenda kusikiliza vyombo vya habari na kuacha taarifa nyingine za habari. Baba Mtakatifu amewaambia leo ni hija yenu. Yale maovu mnayoyaona, wale watu wanaotenda mabaya ya kuwaua wasiokuwa na hatia, basi muwatoe katika vyombo vyenu. Msitoe tu watoto hawa waliokufa walikufaje, au mtoe taarifa kamili, hii habari imefika hapa. Msitoe nusu nusu tu kwamba ameokotwa mtoto amekufa. Kama umeweza kwenda mpaka hapo, sikiliza hata wanaozungumza, yawezekana, maana mnaipa taarifa na mnaipa kazi kubwa polisi, na pale polisi anapotoa taarifa mnaanza kuhangaika na vyombo vyenu, mnamulika kama mnavyonimulika mimi hapa. Wapendwa wanahabari, mna kazi kubwa sana, na ndio maana Baba Mtakatifu akaifanya siku hii ya leo duniani kote ni siku ya wanahabari. Wanahabari ni kioo cha jamii, muwe wa kweli. Wanahabari, msifiche maovu, msifiche uongo, msiwe waongo, toeni taarifa hizo, wale watuhumiwa nao wajulikane. Ndugu zangu wapendwa, katika habari tunaona watu wengi, na Tanga yetu wanasema ni ya pili katika ukatili wa watoto. Hili hamlioni wanahabari? Tafuta habari njema njema tu. Niwaombe wanahabari wapendwa, Baba Mtakatifu amewapa nafasi hii, msali kabisa, mkimuomba Mwenyezi Mungu awaangazie, sio kutafuta vitu tu vinavyowapa pesa, habari njema njema tu, sio kutafuta maovu tu, yale maovu ambayo mnafikiri kwamba haya ni natija kwako. Utafute na kuonya. Kioo cha jamii ni kumulika na kurudisha, ni kujiangalia na kujiona. Kama kuna mahali pamekaa vibaya tai, unairekebisha. Vyombo vya habari ni kioo cha jamii. Niwaombe ndugu zangu, tunapofanya ibada hii ya misa takatifu, tuziombee familia za wanahabari, tuwaombee wanahabari wenyewe. Wengi wamepoteza maisha kwa kuwa wakweli, na hivyo kwa sababu hiyo wanahabari wengi wanajificha kutamka ukweli, kwa sababu wakisema ukweli watapoteza maisha. Wanahabari wengi wamepotea kwa sababu wamesema ukweli. Ndugu zangu wapendwa, Tanga yetu inakumbwa na vijana wengi kuingia katika madawa ya kulevya. Mnapotembea pale Bombo, sehemu ambayo sijasikia wanahabari wamefika hapo, sisi tunaosafiri ukipita hapo kuanzia huenda saa 11 hadi huenda saa 5, vijana wenye afya wenye nguvu wameingia katika madawa ya kulevya, wanaenda kupata tiba hapo. Wapendwa ndugu zangu, tunajiuliza maswali mengi. Hawa wanaoenda kupata tiba, serikali inatambua hilo, lakini wale wanaowapa ili wateseke hivyo ni nani? Wanahabari, mna kazi kubwa. Hata wale wanaotumia madawa ya kulevya, watu hao ni watoto wenu, ni ndugu zenu, ni kaka zenu, ni dada zenu. Hawa watu wanahitaji mtetezi. Ninyi ndio watetezi wa wanahabari. Kuna hatari taifa likaangamia kwa kutojali. Wale wanaounganika pale, wazazi wao wanafanya nini? Au ni kuacha tu akapate dawa na kurudi? Nadhani haitoshi, tuwasaidie zaidi.
Na kukomesha kuomba kwa Mwenyezi Mungu. Komesha hayo. Mtoto amezaliwa vizuri, akalelewa na baba yake vizuri, anaenda mjini, anaingia katika utumiaji wa madawa ya kulevya. Fikiria kama ni dada yako au ni kaka yako, ni baba yako au ni mjomba wako au ni shangazi yako au ni babu yako, utajisikiaje? Ndugu zangu wanahabari, mna kazi kubwa. Tunawaombea leo katika hija yenu hii, mtambue wajibu wenu, muwe wa kweli, msizushie watu uongo. Mwaombee na wale mnaowahudumia. Tunachukua habari sio kwa ajili ya malipo, huwezi kulipa mtu akaridhika, bali kwa ajili ya huduma. Na sisi wa kanisa, ninyi wa Kristo mnaochukua habari, mnaotuletea habari, basi mtuletee habari njema na neno la Mungu. Mkawe waponyaji kama Yesu alivyokuwa mponyaji, mkapunge pepo za ulevi, pepo za madawa ya kulevya kama Yesu alivyoondoa mapepo.